Lakini pia shamba hili lina vivutio mbalimbali vya utalii ikolojia ambavyo tunaendelea kuviboresha na kuvitangaza ili tuweze kuongeza idadi ya watalii ambao wanafika katika maeneo yetu kuona vivutio mbalimbali tulivyonavyo. Tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika katika hifadhi yetu zinaonyesha kwamba tunayo makundi zaidi ya 39 ya mbega wekundu ambao wapo ndani ya hifadhi yetu. Kwa idadi makundi hayo 39 tuna zaidi ya mbega wekundu 1700 ndani ya hifadhi, ambao mbega hawa hawapatikani maeneo mengi ila wanapatikana ndani ya hifadhi hii ya Mbizi. Lakini pia tuna maeneo mbalimbali ya miinuko au viewpoints ndani ya hifadhi ambapo unaweza ukasimama kwenye vilima hivyo na kuona view nzuri ya manispaa yetu ya Sumbawanga, lakini pia unaweza ukatazama mwonekano mzuri kabisa wa ziwa Rukwa ukiwa ndani ya hivyo vilele vya milima ndani ya hifadhi yetu ya Mbizi. Lakini pia hifadhi imepitiwa na bonde la Ufa. Kuna maeneo ambayo kuna bonde la Ufa ambalo liko ndani ya hifadhi ambalo pia tumekuwa tukipokea baadhi ya watafiti, watalii pamoja na wanafunzi mbalimbali ambao wamekuwa wakifika na kujifunza. Ndani ya hifadhi yetu pia kuna aina mbalimbali ya vipepeo ambao kwa mujibu wa utafiti ambazo zimefanyika inasemekana kwamba kuna zaidi ya spishi 5 za vipepeo ambao wanapatikana ndani tu ya hifadhi ya Mbizi, hawapatikani katika maeneo mengine. Lakini pia tuna msitu mkubwa wa asili ambao msitu huu una aina mbalimbali za miti ambayo miti hiyo mingi inapatikana katika maeneo haya tu na huwezi ukayapata maeneo mengine. Ndani ya huo msitu wa asili kuna vyanzo vingi vya maji, kuna maporomoko mazuri ya maji ambayo pia yamekuwa yakitupelekea tukapata wageni wengi ambao wamekuwa wakitutembelea na kuona maeneo hayo. Tunayo mapango mbalimbali ndani ya hifadhi, tunayo maua pori pamoja na ndege na aina mbalimbali za wadudu.
Lakini kwa majirani pia msitu wanaweza kutumia kama sehemu ya utalii. Kuna watu wanakwenda kule, wanaoa leo, wanaoana, wanaweza kwenda kupata picha kule za ukumbusho, picha nzuri, kwa sababu mle ndani ya ule msitu kuna vipepeo mbalimbali, lakini utapata mandhari nzuri. Ni msitu ambao kipekee wanasema ni msitu wa kipekee kabisa nchini, sababu ndio msitu uliofungamana zaidi kuliko misitu yote hapa nchini. Kwa hiyo kuna vivutio kule, lakini unaweza ukafika pale kwenye ule msitu, kuna view nzuri ambao ukiwa kwenye ule msitu utapanda sehemu utaliona ziwa Rukwa lote. Kwa hiyo utaona hiyo view, utaona hao vipepeo, wanasema kuna aina zaidi ya 5 za vipepeo wako mle, ambao na hao vipepeo wamepewa majina ya asili ya hapa. Kuna kipepeo anaitwa Ufipa, kuna kipepeo anaitwa Mbiziani, kuna kipepeo anaitwa Mbizi. Sasa vyote hivyo utaona mle, utafika mle watakufundisha. Ni sehemu ya utalii pia. Lakini kuna wanyama aina ya mbega, mbega wekundu ambao wanapatikana katika msitu, na hao mbega pia wako kwenye makundi, kwenye koo 39. Sasa ukifika mle utaanza kuona namna hata wanyama wanavyoishi kijamaa, sababu wana koo, yani ni wanyama lakini wana koo zao, hawawezi kuchangamana. Yani wako koo 39 mle kwenye huo msitu, utakutana na hao wanyama ambao wanasema kwa tafiti za nyuma zilizofanyika miaka 3 iliyopita walikuwa mbega 1700 wako mle, lakini hao mbega 1700 wamegawanyika katika koo 39. Kwa hiyo utaona na wenyewe wanavyoishi kijamaa, wana mambo yao mle. Utaenda utafundishwa, wana hii ni hii, hii ni hii, utakutana na wataalamu wetu wa maliasili. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana na Sio kwa majirani tu wanaozunguka pale. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Rukwa, hususan hii wilaya Sumbawanga, lakini na Watanzania kwa ujumla, waje waone hivyo vitu, kwa sababu tunapozungumzia Royal Tour, Royal Tour si lazima wawe wazungu tu au watu wa mataifa ya nje waje kuona maliasili zetu, na sisi wenyewe tuanze ili tuweze kutangaza vya ndani kwetu. Wanasema charity begins at home. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wa mkoa wa Rukwa ni watoe huo wito, lakini nitoe wito kwa wawekezaji maeneo yale ya jirani, wanaweza akaja hata wakajenga mahoteli ya kitalii. Sisi hapa Rukwa tunajenga uwanja ndege, serikali imetoa zaidi ya bilioni 60 tunajenga uwanja ndege. Kwa hiyo very soon wilaya hii ya Sumbawanga itafunguka, lakini na mkoa wa Rukwa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kujenga mahoteli ya kitalii maeneo yale, watu wakaanza utalii, na hata weekend watu tu wakaamua, mtu na familia yake akaamua kwenda kukaa kule kupata mandhari nzuri, anatalii humo ndani. Kwa
Pamoja na mambo mazuri hayo ambayo tunayo, lakini pia napenda nitoe wito kwa wananchi, hususani wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa hifadhi hii. Kwanza waendelee kutoa ushirikiano wa dhati kwa sisi kama wahifadhi wa hili shamba, watupe ushirikiano ili kuhakikisha kwamba shughuli zote za uhifadhi ambazo tunazifanya, ambazo kimsingi tumekuwa tukishirikiana na wao, ziweze kuwa ni shughuli endelevu, na ili kuhakikisha kwamba malengo ya kuanzishwa shamba hili basi yanafikiwa.